Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasidqu fil ghari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min alimi dhannu alhamama wa dhannu alankabuta ala khairi albariyati lam tamsuj wa lam tahmi. Watukufu wa Islamu mliohudhuria katika hadhira hii tukufu, ikiwa si kwa lengo lingine isipokuwa ni jambo moja tu muhimu na tukufu mno, nalo ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake Mtume Muhammad, ile kuitwa kwake Muhammad, ile kuitwa Muhammad sio kuwa ni jina ambalo mtu kakaa kabuni kana kumuita Muhammad. Hapana, jina la Mtume Allah subhanahu wa ta'ala alilichagua mwenyewe. Unaweza kukutana na kwa nini Allah achague jina? Kampa nani wahai kujua kwamba jina limechaguliwa? Hapana, jina la Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala amelichagua mwenyewe, na alipolichagua mwenyewe akalipenda kuwa liwe jina hili ni la kiumbe wangu bora, mbora wa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akisoma mlango wa tatu Ustazi Hassan Shah pale mwisho anasema Imam Jafar, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, kwenye mlango huu wa tatu, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, mambo yake mengi yatakuwa ni ya kusifiwa. Tumswalieni Mtume Muhammad. Je, leo Mtume anasifiwa hasifiwi? Msemaji wa kwanza amezungumza Shamail katika kitabu cha Imam Busiri kinachoonyesha kwamba Mtume anasifiwa kweli kweli. Burda ina takriban milango 7, lakini katika milango hiyo ni swala na madhi, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala la kumsifu Mtume Muhammad Allah pia amelianza mwenyewe pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu, tabia zako tukufu. Kwa hiyo wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo kampa jina lile kuonyesha ubora. Wasamihi idha wadati Muhammada, umwite wakati ukimzaa umwite nani? Muhammad, annahu satuhmadu uqbahu, kwa kuwa yeye Muhammad mambo yake mengi yatakuwa yanasifiwa. Na hata jina limekuja kwa wizani wa ismu mafuulu, ismu mafuulu ya filu ya hamada yuhamidu. Katika sarf tunasema kuna hamada yuhamidu, hamid, hii ni fi'lu amri. Tahmidan masdari yake na kwa hivyo ismu fa'il yake ni muhammidun, muhammadun. Muhammidun mwenye kusifu, Muhammadun mwenye kusifiwa. Kwa hiyo huyu ni Mtume Muhammad, manake ni mtume mwenye kusifiwa, mambo yake ni mambo yenye kusifiwa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue thamani ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi thamani hii ya kumswalia Mtume sisi tutaweza kuienzi? Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam kwamba tushikamane na wanawazuoni ili wao watufundishe hizi thamani za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, manzara ulama zara al-anbiya, yule atakayewafanyia ziara wanawazuoni basi amewafanyia ziara mitume. Tuma shekhe, yule atakayemwambia mimi ngoja leo niende nikawatembelee wanawazuoni, basi ajue sawa sawa malipo anayopata kwa Allah, amewafanyia ziara mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwapa kipaumbele wanawazuoni, kwa sababu ndio warithi wake, akrimu ulama fa innahum warathatul anbiya, hawa wanawazuoni wakirimuni sana, manake watukuzeni wanawazuoni kwa sababu wao ndio warithi wa mitume.
Nani ana juhudi katika nafsi yake ya kuwafanyia ziara wanawazuoni? Maanake hiyo ni ijaza, sio kila mtu anaweza kufanya. Tunaisema hadharani, yule unayemwona anainua mguu wake na kumtembelea mwanawachuoni, huyo Mwenyezi Mungu amemchagua, sio kila mtu anaweza kufanya.
Hii hapa kwa wewe. Muziki wake sio mchezo. Muziki sio kitoto.
Tumalizie na hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna min ashrati saa, hakika katika hizi alama za kiyama,
Mstari. Inakubali, okay. Hapo ndio kushuka.
an yurfa'u al-ilmu wa yathbutu al-jahlu.
Hiji 16.
Katika alama za kiyama Mtume anasema ni kuondoshwa kwa ilmu, alafu ukadhihiri ujahili katika mujtama. Na hadithi nyingine Mtume anasema sayati ala nasi zamanu yafiruna min al-ulamai wal fuqahai, zitafika zama kwa watu, watu watakuwa kazi yao ni kuwakimbia wanawazuoni, na wale wanawachuoni wenye elimu za fiqh watu wanawakimbia, wanafanya kuwa ni watu wasio na maana.
Asubuhi na kama saa 5 jamani ndio matilio pale kushua na mashua sasa. Kuna kilima pa juu.
Ikifika hadi hiyo, Mtume anasema sayabitaliyahumullahu bithalathati baliyat, Mwenyezi Mungu watu wa zama hizo, wakati huo ukifika, Allah atakupeni mtihani wa mambo matatu kwenye dunia.
Kuna klabu ya chini. Kama ni siala kubwa. Asemi unajua kama kilima kanisa kule juu.
Mtume anasema jambo la kwanza, anasema Mtume yarfau albarakata min kasbihim, Allah ataondosha baraka katika chuo zenu, yani zile riziki zenu mnazotafuta, Allah ataondosha baraka.
Kwanza kule kama hivi. Kule dampo. Kanisa kule. Ifiki
Huku ni mwanzo.
Na sehemu ya pili
kilima hichi.
katika hizi tatu alizozitaja Mtume, ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ataondosha baraka katika riziki zenu, yani unapata riziki lakini haikidhi, unapata riziki haikutoshi, nafsi haina utulivu. Ni kwa sababu hatujawapa maulamaa wa zama zetu nafasi zao, hatujamweka Mtume za salama mahala pake kama Allah alivyomweka mahala pake.
Kwa una edit.
Ndugu zangu katika imani.
Siwezi kwenda kompyuta. Lazima uedit.
Na suala la pili anasema Mtume sema sallatahumullahu bisultani dhalima,
Yaani si kompyuta ipo maalum yaani kwa ajili matukio haya.
Sasa mwenyewe.
Mwenyezi Mungu atawasalitishia watu hao viongozi madhalimu ambao watakuwa wakikandamiza na kuchukua haki zao bila wao kufahamu, au pengine waridhike
Hata ukitokea huku bana, nataka material ya fulani fulani, bana, sisi mmoja wetu inakuwa ndogo tuna
Sawa.
wasiridhike, lakini kwa sababu wameacha ya kwao, Allah amewaletea aina fulani ya udhalimu.
Pale kwako utaacha.
Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Na sehemu ya tatu Mtume akasema yakhrujuna min ad-dunya bighairi imani, watu wataondoshwa katika dunia hii hali ya kuwa hawana imani, yaani mtu anakufa imani moyoni hana.
Atapoteza kule kwako wewe kwa yako. Na pale kule napo na kopi. Kule jamaa atapoteza kuku yako wewe au sio?
Mungu atunusuru na hali hiyo. Haya ni maneno anayozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne hizo, na sasa ukiyapima unayakuta yamekaa katika usawa.
Tena ndio na kwako watu kuangalia.
Mtume akasema yule atakayekwenda kwa mwanachuoni, yule atakayemfanyia ziara mwanachuoni, fa akala minhu lukumataini, kisha akakaa meza moja na mwanachuoni akala tonge ngapi? Tonge mbili. Yaani unakusudia kwamba leo naenda kumtembelea mwana wa chuoni fulani, kisha unafika nyumbani kwake, unakaa mezani kwake, mnazungumza kidogo, kisha ukala naye yule mwana wa chuoni tonge ngapi? Mtume anasema tonge mbili. Au samia minhu kalimataini, au akasikia kutoka kwa yule mwanachuoni maneno mawili ya nasaha. Au masha maahu khutwataini, au akatembea na yule mwanachuoni hatua mbili. Atahu Allahu yawma alqiyama thawaba 70 nabia, Mwenyezi Mungu huyu atampa siku ya Kiyama thawabu za manabii 70. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, muda hautoshi ya kusema ni mengi, na ratiba inanionyesha. MC wangu namuona amenisimamia pale kushoto, mdomo wake hauzungumzi, lakini mkimtazama kwenye sura manake anazungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Busiri anasema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Huyu Mtume Muhammad yuko juu ya mitume wengine wote unaowajua wewe kwa umbile na tabia. Yaani mitume wote hawampati Mtume Muhammad kwa umbile na hawampati Mtume Muhammad kwa tabia. Tena Imam Busiri anasema walam yudanuhu fi ilmin wala karami, na wala hawamkurubii hata hawamkurubii kwa elimu wala kwa utukufu hawa mitume. Huyu ni mtume wetu sisi, Mtume Muhammad. Tumswalie mtume. Inshallah Waislamu, natamani niseme sana lakini niishie hapa kulingana na muda. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kumpenda mtume mahaba ya kweli kweli. Mwenyezi Mungu ajalie ni wenye kumpenda mtume mahaba ya kweli kweli. Tuseme amin.
Ajili hayo inshallah, wassalamu alaikum wal afwa minkum.